Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi, ambapo hapa tunaangalia mustakabali mzima wa maisha tunayoishi na mapenzi ambayo tunaonyesha kwa watu ambao wanaotuzunguka kama mama, baba, watoto na wake, hata watu wengine wowote, marafiki wanaotuzunguka. Hapa tunawaonyesha mapenzi hayo. Leo nipo Gongo la Mboto, tunazungumza na ndugu yangu katika yale ambayo mawili matatu kukuletea wewe ndugu mtazamaji katika hayo yanayofanyika. Mtangazaji wako ni mimi Kaborinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Leo tupo na ndugu yangu hapa. Habari yako ndugu yangu?
Bwana safi, vipi?
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, leo tunataka tuzungumzie kitu kimoja, tuwaambie watu kwamba kwa nini wanandoa wengi au watu wengi wanapokuja kuoana, kuachana, wanaachana katika chuki. Hivi sababu ni nini?
Sababu zipo nyingi, ila nahisi moja kati ya nyingi au kutokana na uelewa wangu, sababu kubwa mojawapo huwa binadamu yoyote inapofika time ndoa yake inapoferi anahesabia feria. Kwa kama anahesabia ni feria, hakuna binadamu anayependa kuferi. Ehe, kwa kwamba hile ndo inakuja kupelekea kuzaliwa chuki, ni kuferi sababu mojawapo.
Lakini feria hiyo kwamba tunapokuza chuki lakini hatuombeani mabaya. Hivi wanandoa au watu wanaoachana mara nyingi unawasikia kabisa kwamba limemkuta lipi? Ndo sawa sawa, nilijua kutokana na mimi kule hivi hivi ni, na hilo vile vile ni sehemu ya chuki paka kuombeana mabaya.
Unajua kwa nini tunaita ni feria? Kwa sababu mapenzi yanakuwapo yana stage. Unajua kabla mjakuwa katika mahusiano, mkiwa kwanza kama marafiki, sio, unanielewa? Alafu baada ile stage ya urafiki ikapita, ikaja stage ya ndoa. Mapenzi ya kwenye ndoa yakiisha, inakuja stage ya urafiki. Nikuulize ndugu mtangazaji, una uwezo wa kumwombea rafiki yako jambo baya limkute?
Yeah. Hauwezi kumwombea.
Sasa hiyo ndo maana ikakwambia ni failure.
Ina maana mpaka sasa hivi ni feria tunaiendekeza ndani ya akili zetu.
Hapana, hapana. Yaani unaweza ukasema tunaiendekeza au unaweza ukasema hatuiendekezi, ila ni kutokana ni kitu ambacho kinachokuja automatic kwa sababu sisi ni wanadamu, sio, unanielewa? Kwa hiyo kwamba binadamu anakuwa na nyongo, kwa hiyo ile nyongo ndio ambayo inakuja kusababishia. Ndio maana nikakwambia kama wewe rafiki yako ambaye unajua kabisa huyu mimi ni mwanangu, huwezi kumwombea jambo baya limkute, sio, unanielewa? Lakini kama hichi kipindi cha urafiki, labda mlikuwa marafiki lakini hamkuwa ile marafiki kwa 100%, mkaruka tu bwana, ngoja huyu mwanangu namna gani vipi, ngoja nimuoe, au labda umeangalia namna gani vipi, unafikiri unaelewa sisi vijana vitu vyetu. Kwa hiyo hile sasa likishaisha vile vitu, ukishakuja katika mapenzi yameshaisha, mmekuja kuachana, ndio inapokuja sasa kwamba bwana afadhali liongezeke, sio bora
Najuta hilo dogo.
afadhali bora na nilimkuta jingine zaidi ya lile. Sio?
Sasa wewe unaona tufanye nini sasa? Tufanye nini au sisi tuwe tunaishije sasa zidi yao?
Sasa ni changamoto, ni changamoto. Yaani ukisema tuishije ni changamoto. Yaani kikubwa ni kushinda nafsi. Kikubwa ni kushinda nafsi na kila kitu ni yani kuwa na ile imani ya kushukuru Mungu. Sio, unanielewa? Yaani ukishakuwa na hicho basi kila kitu kinachotokea kwako wewe utasema alhamdulillah, jambo limeisha.
Cha mwisho kabisa unachoweza kuongezea?
Cha mwisho nafikiri tuishi kwa upendo.
Cha mwisho kabisa, tuishi kwenye upendo, na hiyo ndio key kubwa ambayo inatakiwa binadamu hai mwenye akili timamu haishi humo. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaborinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana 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 sana. Hii ni JL TV na huu ndio mwisho, ila tunachokuomba kwako wewe kusubscribe, kulike na hata kucomment, kushare pia. Tuna enjoy sana. Ukifanyia hivyo tutakuwa tunaridhika kwa kufanya vipindi vingine. Asante sana.